Nami nikaweka siku ya nane pia. Isikie hiyo siku ya nane, siku ya saba Bwana alistarehe akapumzika. Isikie hiyo siku ya nane ni nini kinatokea? Nami nikaweka siku ya nane pia, kwamba siku ya nane iwe ya kwanza kuumbwa baada ya kazi yangu, na kwanza, na kwamba saba ya kwanza izunguke kwa sura ya 7,000, na kwamba mwanzoni mwa ile 8,000 muda wa kutohesabu usio. Shalom shalom. Bwana Yesu asifiwe. Karibu na kukaribisha. Karibu na kukaribisha. Tuendelee kujifunza neno la Mungu. Amen. Leo ninachotaka kuzungumza au kueleza, nataka kuzungumzia kile kitu ambacho nimeweza kusoma na kuona. Kuna vitabu 50. Sawa. Tutakuja tena kuendelea kutoka 50 mpaka 100. Tutaendelea tena na tena. Amen. Kile ambacho Bwana amenifunulia katika hichi kitabu juu ya kile ambacho nilikueleza wewe kuhusu mwisho wa dunia. Sawa. Kitabu ni kirefu sana, sawa. Inawezekana ningechukua au tungeenda mbali sana mpaka kuja kufika hii sehemu. Amen. Lakini Bwana amenifunulia, yani kwamba Bwana akanipeleka kwenda kufunua hizo sehemu. Sawa? Yaani kwa maana kwamba badala ya kusoma kitabu pale ninapoishia kuendelea kusoma, nafunua kurasa za mbele. Sawa? Sawa, nafunua kurasa za mbele, kurasa nakutana na huo ujumbe, huo ujumbe, huo ujumbe. Sawa, ambao Bwana anataka nisome kwanza huo ili nikufikishie juu ya kile ambacho alikuwa ameniagiza katika kitabu cha Enoki ipo. Sawa, lakini na penyewe ilikuwa imefungwa kimafumbo. Amen. Lakini kuelewa ni kazi mpaka uwe na Mungu. Mungu anakufunulia. Amen. Kama alivyonifunulia katika kitabu cha Danieli na kitabu cha Ufunuo. Sawa. Na katika kitabu cha Mwanzo na penyewe ipo imeandikwa, lakini katika kitabu cha Mwanzo haikuwekwa katika Biblia kwa sababu ilikuwa karibu na nusu ya nusu, yani ilikuwa karibu nusu ya wazi tuseme. Sawa. Kwa hiyo kama nilivyosema sehemu zingine kitabu cha Mwanzo vitu vingi vya kitabu cha Mwanzo vilikuwa vijawekwa. Sawa, pamoja na hili. Amen. Tunaanzia pale pale katika uumbaji. Pale Mungu aliumba dunia siku 6 na nini na nini na nini na nini, akaumba mwanadamu 1 2 3. Tunaanzia hapo hapo hapo. Kuna kipengele kikubwa sana ambacho kimetolewa hapo kutoka katika kitabu cha Mwanzo. Amen. Tukiachana yale yote ya nyuma ambayo tulikuwa tunayazungumza, ambayo Enoki aliyazungumza, hayapo katika Biblia. Lakini yale ambayo yaliwekwa kuanzia kwenye uumbaji, yani wale wameweka kuanzia kwenye uumbaji alivyokuwa anaumba dunia. Sasa hapa kuna vitu vingi sana ambavyo havikuwekwa. Kuna siri kubwa sana ambazo ziko ambazo zikuwekwa. Amen. Nitasoma kwa kifupi kwa sababu ni kipengele kidogo hivi. Sawa, ni kikubwa lakini na mimi nimepunguza punguza ili nikufikishie ninachotaka kufikishia hapa. Sawa? Amen. Kwa hiyo wewe uliyekuwa unabisha unasema kwamba kwenye Biblia wapi imeandikwa Jumamosi wala Jumapili. Wewe unabisha unasema Jumapili ndio siku ya saba, sio siku ya kwanza. Nafikiri kwenye video zangu nishazungumza. Ikiwa mimi nimefunuliwa mwisho wa dunia, basi kuna watu walifunuliwa kuna watu walifunuliwa kwamba wiki inasomekaje. Yaani kwamba Jumamosi ni siku ya kwanza, Jumapili ni siku ya kwanza na Jumamosi ndio siku ya saba. Nishai kuzungumza. Kuna watu waliofunuliwa mwanzoni juu ya hizi wiki, haya majuma ndio yakatengenezwa. Sawa? Amen. Nikawaelezea kuhusu masaa, nikaeleza kuhusu siri ya unyakuo katika mzunguko wa dunia. Amen. Nilikueleza sana haya mahesabu, sawa? Mahesabu ambayo Bwana alinipa mimi kama mimi.
Mahesabu ambayo niliyapata katika kitabu cha Danieli kuhusu mwisho wa dunia, hayo mahesabu ambayo niliyapata siri ya unyakuo katika mzunguko wa dunia, mahesabu ambayo ni Bwana alinipa, sawa. Sasa mahesabu haya yote yote kwa yote mwisho wa dunia anakuja kwa Yesu, tunayakuta kwenye kitabu cha Mwanzo. Amen. Baada ya kupata kwenye kitabu cha Ufunuo, tukapata kwenye Danieli, tunakuja kupata na kwenye Mwanzo. Lakini katika Mwanzo haikuwekwa. Yaani wameruka, tuseme wamerukaruka. Sasa nataka nikuje nikusomee vile vipengele ambavyo vilirukwa, alafu tu nikueleze na hichi ambacho nikueleza juu ya mwisho wa dunia. Hapo ndio utakuja kuelewa. Amen. Kile ambacho nilikuwa nimekwambia. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana ni makusudi ya Mungu. Sawa. Mimi kukipata hichi kitabu ili nije nikupe udhibitisho wewe ambaye hutaki kusikia, ambaye unang'ang'ania kubisha kwamba Yesu hajui siku yake. Amen. Anasema hakuna ajuaye, ikiwa tayari ameshatenga watu aina mbili. Shazungumza. Huku anasema itakuwa hivi, huku anasema hakuna anayejua. Na Biblia haijapingana, ila wewe kuelewa kwako ndio shida. Na hutaki kueleweshwa. Amen. Nitasoma machache katika kitabu hichi cha Enoki, sawa. Na kuna wewe ambaye mimi nimemjibu tu kwamba katika mjinga na mpumbavu wewe ni mpumbavu. Kwa sababu amecomment kwamba wewe unadanganya watu. Mambo haya jua mwezi, jua ni moja, mwezi ni mmoja tu. Jua ni yani wewe ni mpumbavu. Umeona? Hapa tunaenda kuona Mungu ameumba viumbe vyote vyenye uhai. Iwe alien, iwe kiboko, awe fisi, awe kiumbe yote ambao unamjua wewe ana pumzi. Kichwa ni mtu, chini ni mjusi, unajua wewe. Na Mungu aliumba dunia nyingine badala ya hii. Hiyo dunia nyingine labda ndo wako au viumbe wa ajabu ambao tutakuja kuwajua huko baadaye kama ni Gogu na Magogu. Amen. Ambao shetani atawashawishi tena baada, yani mwisho wa dunia, kwamba hakutakuwa na mwanadamu tena duniani. Sawa, Yerusalemu mpya atakaposhuka. Lakini tunaona kuna Magogu na Magogu ambao shetani atawashawishi. Hawa ni viumbe wengine kutoka dunia nyingine. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Hizi ni siri za Mungu ambazo kuzijua uwe na Mungu. Ukiwa na shetani utajua shetani ya Mungu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Twende tusome huu ujumbe tuone, sawa, kwenye kitabu cha Mwanzo vile ambavyo vilipaswa kuwepo lakini havikuwepo, na hichi nilichokuambia juu ya mwisho wa dunia katika kitabu cha Mwanzo. Alafu utakuja kuelewa sasa kile ambacho nilikieleza kuhusu kwenye hesabu za Danieli, kwenye hesabu za Ufunuo, juu ya siri ya mzunguko wa dunia katika siku za uumbaji. Twende utaona. Amen. Tunaanza na katika uumbaji, sawa? Amen. Anasema hivi, nimekatakata tu, nimechukua vile ambavyo nataka nikuelezea hapa, sawa? Sababu kitabu sijakimaliza ni kikubwa sana. Amen. Nikatenganisha nuru na giza, yaani katikati ya maji huku na huko. Nikauambia ule mwanga kuwa mwanga na giza kuwa usiku. Kisha jioni ikawa asubuhi siku ya kwanza. Na kisha nikaufanya ule mzunguko wa mbingu na kufanya, yani hapa niliposema pale mwanzo aliposema akasema maji kuwa katikati ya anga, kuwa katikati ya maji, nikatenge maji na maji, sawa. Tena anasema na kisha nikaufanya ule mzunguko wa mbingu na kufanya mwamba maji ya chini chini ya mbingu yakusanyike kuwa kitu kimoja, na kwamba machafuko yakauka na ikawa hivyo. Amen. Kutoka katika mawimbi naliumba mwamba mgumu na mkubwa, na kutoka kwa mwamba nikakusanya kavu, na ile kavu nikaita ardhi, na katikati ya dunia nikaita kuzimu.
Ni kusema kuzimu, nilikusanya bahari mahali pamoja na kuifanya pamoja na nira. Amen. Na nikaiambia bahari, tazama mimi nimekuweka mipaka ya milele. Tazama, na nikaiambia bahari, tazama mimi nimekuwekea mipaka ya milele, wala hautatoka katika sehemu zenu. Ndio maana bahari haijai wala haipungui, iko vile vile, yani imeshawekewa limiti yake. Sawa. Anasema hivi, hivyo ndivyo nilivyolifanya anga kuwa imara. Siku hii niliita mjumbe wa kwanza Jumapili. Hivyo ndivyo nilivyofanya anga kuwa imara. Siku hii niliita mjumbe wa kwanza Jumapili. Siku ya kwanza akaita Jumapili. Twende. Siku ya tatu niliamuru ardhi itoe, niliamuru ardhi ioteshe miti mikubwa yenye kuzaa matunda na vilima na mbegu, na nikaipanda pepo na kuizunguka, na nikaiwekea kama malaika wenye silaha walinzi wanaowaka moto, na hivyo nikaumba upya. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya nne. Jumatano siku ya nne niliamuru kuwe na mianga mikubwa kwenye miduara ya mbinguni. Siku ya tatu niliamuru ardhi ioteshe miti mikubwa yenye kuzaa matunda na vilima na mbegu za kupanda, na nikaipanda pepo na kuizunguka, na nikaweka kama malaika wenye silaha walinzi wanaowaka moto, hivyo nikaumba upya. Sawa. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya nne. Hiyo ni siku ya nne hiyo. Sawa. Anasema, anarudia tena siku ya nne, usikize kwa makini sana. Ni siku hiyo hiyo ya nne alisema hivi, siku hiyo ya nne akasema hivi. Ndio maana akisikia. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya nne. Jumatano siku ya nne niliamuru kuwa na mianga mikubwa kwenye miduara ya mbinguni. Kwenye mduara wa kwanza wa juu kabisa niliweka nyota Kruno, na juu ya Aphrodite, ya pili juu ya Ares, ya tatu juu ya Zeus, ya tano juu ya Hermes, ya sita juu ya mwezi wa saba mdogo, na kupamba kwa nyota ndogo. Amen. Hapa nazungumzia miezi, sawa? Katika ile miezi 12. Umeelewa? Unaona mwezi ina maana mwezi wa huu mwezi mdogo maana yake ni mwezi wa pili ambao ni mdogo, sawa? Amen. Unaona alichokuwa nakizungumza hapa, nazungumza ile miezi, kila mwezi aliupa jina lake, ambao sisi sasa hivi wanasayansi wanatuambia ni sayari. Sayari ya Mars, sayari ya nini, Zatura, nini hivyo, sawa? Amen. Sasa unaona hapa hizo picha ambazo unaziona tunazoziweka au picha ambazo unaziona photography, zingine zimetokana na kile kilichoandikwa wakajaribu kutengeneza kwa picha. Sawa, kutokana na maandishi wakatengeneza kwa picha, wakatengeneza kwa video. Sawa. Vile unavyoona picha ambazo tunaziweka, si kwamba walibuni kwenye kichwa chao kwa akili zao. Ndio maana vitu ambavyo unavieleza hapo unakuta vinaendana na picha ambazo tunaziweka. Kwa nini? Walishajua wakachora sawa sawa na jinsi palivyoandikwa. Sawa. Tunashukuru kwa hilo. Japo mengine walikuwa wamepindisha. Amen. Yaani wajaribu kutengeneza kwa picha, kilichoandikwa wakajaribu kutengeneza kwa picha muonekano wake. Amen. Anasema hivi, na juu ya chini naliweka jua kwa nuru ya mchana na mwezi, na juu ya chini naliweka jua kwa nuru ya mchana na mwezi na nyota kwa mwanga wa usiku. Anasema na juu ya chini, unaelewa maana yake? Juu ya chini. Yaani maana yake yeye yuko mbinguni chini, lakini sio chini kabisa, yani maana yake bado ni juu. Yaani kuna kitu nitaka nisahau kueleza kwamba hivi jua lilipo jua, sawa, lilipo jua ndio katikati ya anga, yani center ya anga. Kutoka, yani umbali wa kutoka kwenye jua kuja duniani na umbali wa kutoka kwenye jua kwenda mbinguni. Yani hapo ndio katikati. Kitu nitaka kusahau kukuambia, hapo ndio katikati. Sawa.
Nikisema hivyo utanielewa. Ndio hapo naona anasema na chini ya na juu ya chini na juu ya chini, juu lakini chini aliweka jua. Sawa, amen. Juu jua ili liende kulingana na kila kundi la nyota 12. Umenisikia? Haujanisikia? Jua ili liende kulingana na kila kundi la nyota 12. Nyota 12 maana yake ile nilivyokuambia mwezi, miezi 12. Sawa. Nikaweka mfumo ambao wanasayansi wanasema ni nini? Ni nini? Ni sayari. Nikaweka mfuatano wa miezi na majina yake na uhai wake, ngurumo zake na alama zake za saa jinsi zingefanikiwa. Umeona? Wewe mpumbavu ambao unasema kwamba mwezi ni mmoja, tunadanganya na kucomment kwa comment kabisa. Umeona kinachoongeleka hapa? Anasema hivi. Ametaja kwanza majina ya ile miezi. Sawa. Alafu anakuja kusema kwamba katikati ya jua, yani juu ya chini, sawa, alikuweka jua, akaweka ile miezi 12. Sawa, na majina yake na uhai wake na ngurumo zake na mizunguko yake ambazo ni mwezi, yale ambayo nilikueleza. Sawa, tunaendelea. Akaweka alama zake za saa jinsi itakavyofanikiwa. Amen. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya tano. Imeisha hiyo. Alhamisi siku ya tano, naliamuru bahari izae samaki na ndege wa aina nyingi na wanyama wote watambao juu ya nchi, waendao juu ya nchi kwa miguu minne, wakiruka juu angani, dume na jike, na kila nafsi inayopumua roho ya uhai. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya sita. Sasa hapa ndo ninakwenda kuhitimisha sasa. Amen. Kuhusu mwisho wa dunia katika mzunguko wa dunia, sawa, katika uumbaji wa Mungu. Amen. Ule ujumbe ambao nimekupa sasa, angalia hapa kinachozungumzwa hapa na nilichokueleza kama ulishawahi kusikia na nitakachokuambia sasa hivi. Amen. Siku ya ngapi? Siku ya sita. Siku ya tano. Siku ya sita hii. Anasema hivi, Alhamisi siku ya tano. Sawa. Siku ya tano akaumba viumbe vyote, vyote, vyote vyenye uhai. Iwe ni mjusi, popo, alien, viumbe wote wenye uhai. Siku ya ngapi? Siku ya tano. Siku ya sita akamuumba mwanadamu. Maana yake siku ya sita ndio siku ya mwisho Mungu kufanya kazi, akamuumba mwanadamu siku hiyo. Hapa sijaweka, sawa, jinsi mwanadamu alivyokuwa ameumbwa, sawa. Sasa nimeruka hicho kipengele, tuje kwenye siku ya saba. Ni siku ya sita ndio mwanadamu aliumbwa. Siku ya tano vikaumbwa viumbe vyenye uhai. Nami nikaibariki siku ya saba, nayo ni Sabato ambayo alistarehe katika kazi zake zote. Nami nikaibariki siku ya saba, nayo ni Sabato ambayo alistarehe katika kazi zake zote, ambayo ni Jumamosi. Amen. Sasa kuna wapi iliandikwa Jumamosi? Haya sasa. Vitu vingi kibao vimefichwa ili usijue, unaendelea kuwa mjinga. Sasa unapopata neema ya kuvijua, unaangania na ubishi wako, unaangania kwenye ule ujinga. Amen. Anasema hivi, nami nikaweka siku ya nane. Sikia. Sikia hichi kipengele hichi. Nisikize kwa makini. Hiki ni kitabu cha Mwanzo. Kama ushasoma kitabu cha Mwanzo, vile vielezo vinavyoweza kitabu cha Mwanzo hichi kinachoelezwa hapa, lakini vimerukwa, vingi vilirukwa. Sawa? Amen. Ila tunaishia tu pale sura ya pili, Mungu akafanya ikawa asubuhi, ikawa jioni siku ya kwanza, Mungu akafanya siku sita, siku saba akapumzika. Iliisha. Unakumbuka kwenye Biblia yako? Je, hivi viliandikwa? Sikia. Na ndio maana Mungu alinileta kwenye hichi kipengele. Yaani nikafunua nikajikuta nimefunua kwenye hichi kipengele ambapo kiko mbali kukifikia kwenye kitabu katika mfululizo wa kusoma. Sawa? Amen. Ili nje sasa nikuelezee sasa kile ambacho nilikuwa nimeelezwa juu ya mwisho wa dunia. Mwenye kusikia na asikie. Katika wale ambao walichunguza manabii, walichunguza maandiko, sawa. Wakajua wasijue, basi sikia hichi kilichoandikwa. Wale ambao walibisha wakatukana na kutukana, Mungu awasamehe tu, sawa. Sikia. Na wale ambao hawakuamini, sikieni. Nami nikaweka siku ya 8 pia. Isikie hiyo siku ya 8. Siku ya saba Bwana alistarehe akapumzika. Isikie hiyo siku ya 8 ni nini kinatokea. Nami nikaweka siku ya 8 pia, kwamba siku ya 8 iwe ya kwanza kuumbwa baada ya kazi yangu, na kwamba saba ya kwanza izunguke kwa sura ya 7,000, na kwamba mwanzoni mwa ile 8,000 muda wa kutohesabu usio na mwisho, usio na miaka wala miezi wala wiki wala siku wala saa. Narudia. Nami nikaweka siku ya 8 pia, kwamba siku ya 8 iwe ya kwanza kuumbwa baada ya kazi yangu, na kwamba saba ya kwanza izunguke kwa sura ya 7,000, na kwamba mwanzo wa ile 8,000 muda wa kutohesabu usio na mwisho, usio na miaka wala miezi wala wiki wala siku wala saa. Baada ya haya Enoki anaambiwa sasa peleka vitabu kwa wanao na malaika watakulinda ndani ya mwezi mmoja utarudi, utawachia vitabu wanao. Kwa nini Enoki hakuruhusiwa kukaa tena? Kwa sababu aligundua siri kubwa sana za Mungu, ndio maana hakutakiwa tena kubaki duniani. Kwa hiyo akaleta tu vitabu vile afoka akachukuliwa. Enoki ndio Nuhu, Enoki ndio Elia. Elia alikuja akachukuliwa tena. Upo. Amen. Sasa nataka tuzungumzie hapa, tuongee hapa sasa. Sawa? Mwanadamu aliumbwa siku 6. Yaani siku ya 6 mwanadamu ndo aliumbwa, ambayo ni siku ya mwisho. Nami nikakwambia katika mzunguko wa siri ya unyakuo, katika mzunguko wa dunia, sawa? Ambapo siku ya 6 ndo kuingia siku ya 7 ndo Yesu ananyakua kanisa. Nilikwambia. Sawa. Alafu siku ya 7 Mungu alistarehe, ambayo ni Sabato. Ndio ile miaka 1000 watakatifu. Sawa. Hapa nasema katika mzunguko wa kwanza, saba ya kwanza, siku 7 za kwanza katika mzunguko wake ni 7,000. Hiyo tulikwambia siri ya mzunguko wa dunia kuhusu unyakuo, siri ya Mungu, sawa. Siku ya 6 ni miaka 6,000 ya Mungu, ambapo ndio siku ya 6 ambapo mwanadamu aliumba, ambapo ndio siku ya 6 ambapo Mungu alimaliza kazi yake, ambapo ndio siku ya 6 ambapo Mungu anakuja kunyakua kanisa lake. Amen. Alafu siku ya 7 Mungu alipumzika, ambapo ndio siku ya 7 ya miaka 1000 ya watakatifu, ambao ndio mwisho wa dunia. Siku ya 7 Mungu anamaliza dunia. Alipomaliza kuumba, siku ya 6 akapumzika, siku ya 7 akapumzika, na ndio siku ya 7 hiyo anaimaliza dunia yote, inaisha. Anaanza maisha mapya na watakatifu. Anasema siku ya 8 nikaifanya kuwa siku ya kwanza kutoka kwenye ile 7,000. Yaani badala ya siku 7 ile siku ya 8 inaanza kusoma upya. Yaani siku ya 8 sasa inaanza kusomeka katika ile siku za kiroho. Sawa? Katika miaka ya kiroho. Kwa maana katika roho hakutakuwa na miaka, hakutakuwa na siku, hakutakuwa na masaa, ni milele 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 milele. Umeelewa? Yaani baada ya kumaliza dunia siku ya 7 ambayo ni Sabato, baada ya kumaliza dunia, sawa? Sawa. Baada ya dunia kuisha, Mungu anastarehe. Sawa. Ukiona, unaona hii hesabu inavyoenda? Yaani dunia inaisha katika siku hii ya 6 ambapo Mungu ameweza kumaliza dunia. Miaka 600, katika miaka 600, mwaka wa 666 Yesu ananyakua kanisa ambao ndio siku ya sita imekamilika katika miaka 600. Lakini katika hiyo siku ya sita katika miaka 600, sawa, tunapishana miaka, sawa, ambao kwa Mungu ni masaa, sawa. Amen. Sijui umenielewa. Yaani mwaka wa 600, sawa, katika huo mwaka 600, 600, 671, 72, 73, 74, sawa, 673. Katika 600 ile ile, katika 600 ile ile, 666 kanisa linanyakuliwa. 673 katika 600 ile ile, manake tunakwenda kuitafuta ile 1000 ya watakatifu. Kabla tujafika ile 1000 ya watakatifu, Mungu anamaliza kila kitu, anafuta kila kitu. Yaani siku ya 1000 ya watakatifu, siku moja ya watakatifu, siku moja ambayo ni miaka 1000 kwa ya Mungu, sawa, ambayo ni miaka 1000 ya Mungu, ile siku ya watakatifu ambayo ni miaka 1000 kwa Mungu, sawa, ambayo ndio siku ya saba ya kupumzika. Mungu, sawa, anaondoa kila kitu, anamaliza kila kitu, sawa. Alafu kisha katika ile 1000, yani katika ile siku ya sita, siku ya sita, siku ya saba hapa, sawa, Bwana ananyakua kanisa, anafanya sherehe mbinguni na watakatifu ya bibi harusi, anakuja kuiangamiza dunia yote hapa hapa katikati, kabla siku ya saba haijafika, haijaanguka. Kwa siku ya saba inapofika, maana yake dunia inaanza upya, maana yake Mungu anaanza ile siku ya saba, maana yake anastarehe, anapumzika, ameshamaliza yote ya dunia, alishafuta kila kitu duniani ambacho alikiumba. Sasa anastarehe. Katika kustarehe, baada ya miaka 1000 shetani ndo atatupwa kuzimu, na ule mji mpya wa mwanzo utatupwa kwenye moto, ndio utatoa mji mpya mwingine, sawa. Alafu ndo tunaanza kuhesabu siku ya 8 ambayo haihesabiki, ni miaka elfu na maelfu na maelfu ya miaka, haihesabiki, ni milele, ambao ni watakatifu tu watakaokuwa wanaishi. Hakuna tena mwanadamu wa kawaida atakayekuwa anaishi, na wala dunia haitakuwepo tena, wala bahari haitakuwepo tena. Amen. Maanake tutarudi, wale ambao tunatakiwa turudi mbinguni, tutarudi mbinguni tukaishi maisha ya mbinguni, sio ya duniani. Sasa tumetoka mbinguni tumekuja duniani, tunarudi, tunatoka duniani tunarudi tena mbinguni. Sasa tutaenda kuishi tena sasa huko, maana tukiwa hapa duniani hatujui ambacho kilitokea mbinguni mpaka sisi tukaja hapa, sawa. Tulifungwa, hatufahamu. Hapo kusoma hichi kitabu anasema kwamba yeye Mungu anatujua sisi asili yetu alivyotuumba, lakini sisi hatujui ya Mungu alivyofanya, sawa. Lakini Mungu imeandikwa vizuri kabisa, imewekwa vizuri, sawa. Sasa basi tutakaporudi tena tutaenda kuishi milele. Yaani tutaenda kuishi kama tunavyoishi hapa duniani, yani tunatambua kila kitu ambacho kinaendelea au kila kitu ambacho kinatokea mbinguni, sawa. Tofauti na sasa ambapo tupo katika mwili hatujui ambacho yalitokea wakati ule. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Umeona vitu vya msingi na vya muhimu sana ambavyo vimeondolewa katika kitabu cha Mwanzo pale. Na kitabu cha Mwanzo asili yake ni kitabu cha Enoki, sawa. Na Enoki ndio Nuhu, na Enoki ndio Elia. Unaona vingapi ambavyo vimetolewa hapa? Vitu vingapi ambavyo vimetolewa hapa wewe umeona? Na kujua hivi vitu ni neema. Amen. Kwa hiyo yale ambayo nilikueleza kutoka kwenye Ufunuo, kwenye Danieli, aliyeamini amekwisha kuokolewa, asiyeamini amekwisha kuangamia. Mkasema tumechanganyikiwa, hatuna akili, hakuna ajuaye mwisho wa dunia. Mkaongea vingi. Kumbe mnaongea vitu ambavyo hamvijui, mlikoishia kufahamu ndo hapo hapo. Haya, tuone hichi ambacho kimeandikwa kwenye kitabu cha Enoki, kwenye kipengele hichi cha uumbaji. Naanzia pale pale ambapo hapo mwanzo, ambapo kwenye Biblia tumeanzia kwenye mwanzo, lakini hivi vikatolewa. Ndiko nilipoanzia.
Nilikueleza siri ya mzunguko wa dunia, siri ya unyakuo katika mzunguko wa dunia. Nikakwambia ufunuo wa Danieli katika ufunuo, mwisho wa dunia. Yote nilikueleza na ndio haya tunayaona. Amen. Ila kama una hekima, kama una Mungu, huwezi kuelewa ninachokiongea hapa. Utaona naongea tu na danki danki. Amen. Ila mimi namshukuru Mungu kwa kunifunulia haya, maana si kwa uwezo wangu kuyajua, bali ni Mungu. Na ninashukuru sana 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 wewe ambaye uamini kwa ujumbe ambao nimekupa mwisho wa dunia, kaa hivyo hivyo. Kama nisingepewa ujumbe na Mungu juu ya mambo haya na kufunulia mambo, hata haya nisingeyaelewa. Sawa? Kwa sababu nimeelewa kwa sababu ni mlengwa wa ujumbe juu ya mwisho wa dunia. Ndio maana ninaelekezwa haya yote na kufunuliwa haya yote. Amen. Kama ninavyosema, kuna wengine wana hila na wivu tu, tunaweza tukasema hivyo kwamba kwa nini nimepewa ujumbe mkubwa kama huu, kwamba itaka yeye ndio apewe kwa sababu ni maarufu, ana pesa na jina kubwa, ndio ataka huo ujumbe apewe yeye. Sawa? Lakini Mungu anafanya kila kitu kwa majira yake na kwa wakati wake. Hata utaka kwamba ungeutoa wewe ili watu wakuamini, wajue kwamba jamaa ana akili sana, lakini Mungu anajua viwango vyake. Sawa? Na kila mtu amekuja duniani kwa kusudi lake maalum. Amen. Kwa mimi nimekuja kwa ajili ya hili. Sawa? Na hata kama mtu haamini leo, ataamini baadaye. Sawa? Hichi ambacho nimekizungumza. Huo maarufu, hata mimi nitakuwa maarufu tu. Sawa? Na watu watapokea ujumbe na wataelewa kinachoambiwa. Sasa hivi unaona kama vile nachanganyikiwa, au umeona kama vile nimechanganyikiwa. Sawa? Hata semina na makongamano yatafanywa tu, nitayafanya. Amen. Kuzunguka nchi nzima, dunia nzima yatafanyika. Amen. Ni wewe tu na mawazo ya kibinadamu kwamba hili haliwezekani. Amen. Kila siku naambia usimwekee Mungu mipaka, kwa sababu ya Mungu huyajui, ila ya kwako Mungu anayajua. Unapomwekea Mungu mipaka, Mungu anaona wewe ni mjinga sana. Tazama uumbaji aliyoyafanya haya. Nakwambia dunia ni kama memory card kwenye kiganja cha mkono. Kila siku nakwambia, kwa sababu nimeona Mungu yuko kwenye kiti cha enzi, lakini ni kama vile yuko hapo mbele yako, au yuko pembeni yako, au yuko hapa. Kila mahali yupo. Kwa sababu hujapata kuyaona wala kufunuliwa, ndio maana unabisha bisha. Amen. Tujue hayo mengine mengi sana juu ya shetani, juu ya malaika, juu ya mbingu ya kwanza, mbingu ya tatu, mbingu ya nne, mbingu ya saba, yote tutayapata kuyajua huko. Amen. Na nitakueleza alichozungumza kuhusu mbingu ya saba mpaka mbingu ya 10. Mbingu ya 10 ni sawa sawa na wapi? Sawa? Umeelewa? Mimi nilipokuambia mbingu ziko tatu, sio saba, nishakwambia hicho kitu. Maana mimi nimeweka mjumuisho. Sawa? Ila yeye ameweka utengano. Kama nilivyokuambia, jua ndio lipo katikati ya anga. Kuanzia hapo kulipo jua kushuka chini, kutoka lipo jua kwenda juu ni katikati ya anga. Amen. Sasa wewe unaenda mwanasayansi, unaenda unaishia tu hapo kwenye mawingu, unasema umeshatoka nje ya dunia. Kazi kweli kweli. Amen. Watu wameamini sana tufe, dunia duara, wakasomeshwa mashuleni, wakafundishwa, kumbe ni mpango uliopindishwa. Watu wakaamini uongo kuliko kweli. Amen. Sasa ni wakati wa mwisho, Mungu anatufunulia nasi tunayafunua. Amen. Na usubiri hicho kitabu kitakapokuwa tayari, nitatangaza. Amen. Mungu akubariki sana, uwe na siku njema katika jina la Yesu.